Ya kufanya umra, kwanza umra, na wala hakusudii vita. Makuraishi wakapinga na wakamzuia, na walitoka wakaja mpaka pale katika mahala panapoitwa Hudaibia. Yakafanyika makubaliano ambayo inshallah tutayaelezea, lakini ni makubaliano ambayo masahaba waliona yanawakandamiza, lakini Mtume akawaambia acheni kama yalivyo. Miongoni mwa hayo ni kwamba pasiwepo vita baina ya Mtume na Makuraishi kipindi cha miaka 10. Pasitokee vita, pasipigane vita baina ya Makuraishi na Mtume ndani ya kipindi cha miaka 10. Huo ndio mkataba. Lakini wale watakao ungana na Mtume waungane na Mtume, na wale wanaotaka kuungana na Makuraishi waungane na Makuraishi. Baada ya kusainiwa naye, lakini pia baada ya kusainiwa mkataba huu, yoyote atakayetoka kutoka kwa Makuraishi kwenda kwa Mtume inabidi Mtume amrudishe, na yoyote atakayetoka kutoka kwa Mtume kwenda kwa Makuraishi, Makuraishi hawalazimiki kumrudisha. Huo ndio mkataba. Lakini mkataba pia unasema kwamba Mtume asiingie Maka ila mwaka ujao. Mwaka ujao ataruhusiwa kuingia Maka. Kwa nini Makuraishi walifanya vile? Waliona Mtume akiingia pale Maka itakuwa aibu kwao kwamba Mtume waliyemtoa sasa kaja kaingia Maka. Kwa hiyo na wao wanajiona kana kwamba hawana maandalizi, lakini itakuwa ni aibu kusikika kwamba walimtoa alafu karudi. Kwa hiyo katika lile suala la watakaotaka kuungana na Makuraishi waungane na Makuraishi, na watakaotaka kuungana na kundi la Bwana Mtume waungane na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kilichofanyika, kilichotokea, likatokea kabila linaitwa Banu Bakri. Banu Bakri wao wakajitokeza wakaungana na Makuraishi. Likatokea na kabila lingine kubwa vile vile wanaitwa Khuzaa. Khuzaa wao wakaungana na Mtume. Kabila lao sio kwamba wamesilimu, basi tu maamuzi kwamba sisi tunaungana na Mtume na wale wanaungana na makabila, kwa sababu wakati huo kulikuwa na ukabila. Lakini baina ya makabila mawili haya, Banu Bakri na Khuzaa, zamani huko kulikuwa na kumwaga damu baina yao, zilimwagika damu baina yao, maanake walipigana vita Na wakawa na visasi vipo. Vita hizo zilisimama baada ya kutangazwa Uislamu, Mtume kutangaza Uislamu, vita hivyo vikasimama. Habari ikawa ni habari ya Muhammad ibn Abdullah. Sasa kwa kuwa walikuwa na vita hapo zamani, kwa hiyo hata huu mgawanyiko, hawa wakenda kwa Muhammad, Khuzaa na Banu Bakri wakenda kwa Makuraishi. Kama mtakumbuka, Mtume alipozaliwa sallallahu alayhi wasallam, alipozaliwa ikabidi atafutwe, wakaja wanyonyeshaji wanatafuta watoto pale Maka wa kuwanyonyesha, kwa sababu wanawake wa Kikuraishi walikuwa hawawezi kunyonyesha kwa muda mrefu kwa kuogopea ujana wao. Walikuwa hawawezi kunyonyesha kwa muda mrefu kwa kuogopea ujana wao. Kwa hiyo walikuwa wanakodi wanyonyeshaji. Kwa hiyo Mtume alipozaliwa mama yake yupo, unaona eh? Na baada ya mama yake yuko bibi mmoja anaitwa Thuwaibatul Aslamia, pia alikuwa anamnyonyesha Mtume. Walipokuja wale wanaotafuta kazi, ilikuwa kuna ajira maalum ya kunyonyesha kila wakati na jambo lake. Watu wote walipata watoto wa kuwanyonyesha isipokuwa yule mwanamke aliyetokea kwa hawa Bani Bakari, yeye hakupata mtoto wa kumnyonyesha, kwa sababu walikuwa wanatafuta mtoto wa kumnyonyesha, wazee wake wapo, wana uwezo. Huyu Muhammad ni yatima, baba hayupo na familia haina uwezo wa kutosha kulipia gharama za kumnyonyesha. Yule mwanamke katika Bani Bakari aliyetokea kwa Bani Bakari, yeye hatimaye aliamua tu kumchukua, kwa sababu sasa wanarudi hana mtoto, akasema basi nitachukua hata huyu. Ndio akamchukua Mtume hivyo hivyo bila ya kutegemea kuwa atapata pesa za kutosha. Akamchukua akaondoka naye kwenda kumnyonyesha huko mbugani. Kwa hiyo Mtume malezi yake ya kwanza ya uchangani kalelewa kwa hawa Banu Bakri ambao hivi sasa hawako pamoja na yeye, wako pamoja na Makuraishi, lakini ndiko alikolelewa Mtume alipokuwa mchanga. Kanyonya kule. Hata malaika waliokuja kumpasua Mtume mara ya kwanza walimpasulia huko, wakamuondoa hivyo walivyoviondoa, na wakauosha moyo wake ukasafika, kaondosha kila kitu na hadhi ya sheitani ikaondoshwa. Kwa mara ya kwanza ilitokea huko. Mara ya pili, siku ambayo Mtume anataka kwenda al-Isra wal Mi'raji, ndipo alipopasuliwa tena mara ya pili na kusafishwa ili ende huko. Kwa hiyo mara ya kwanza kwa kina Banu Bakri ndiko alikofanyiwa hivyo. Kwa hiyo Mtume kanyonyeshwa huko mpaka ikafikia muda sasa arudi kwao Makka, akarudishwa Makka. Nimekukumbusheni kumjue tu kwamba hao kina Abu Bakr, kina Banu Bakri ndio kina nani, kwamba ni familia, ni kabila ambalo Mtume alinyonya huko. Basi sisi tushike hapa Kwamba kulikuwa na sintofahamu baina ya Banu Bakri na kabila la Khuzaa. Mwenyezi Mungu naye anapotaka jambo hulitengenezea sababu zake, hulitengenezea sababu zake. Kisiasa wakati huo, ukiwataka Waarabu washike mkononi, inabidi lazima Makuraishi watie mkononi wawe chini yako, ndio utawapata Waarabu wote. Na ukitaka uishike Makka, lazima wale Makuraishi wawe chini yako, ndio Makka utaitia mkononi. Hiyo ndiyo siasa iliyokuwepo wakati huo, kwa sababu Makuraishi na Waarabu wote waliobakia walikuwa wanaiheshimu sana Al-Kaaba, naona hivyo, na pia nchi ile ina masanamu yao makubwa makubwa, unaona hivyo. Lakini pia Waarabu wengine wanawaheshimu sana Makuraishi, unaelewa eh? Sasa wewe ukitaka kutawala katika eneo hilo, lazima uwapate Makuraishi na uipate Al-Kaaba iwe iko chini yako. Na Mtume baada ya kuhamishwa kutoka pale Maka kuja Madina, alikuwa anataka kurudi, lakini anarudi vipi ili kueneza hii siasa ya Kiislamu na dini ya Kiislamu? Lazima ahakikishe anashika vitu viwili hivyo. Sasa hapo ndipo ilipoanza mchakato wa fathu Makka. Akaanza mchakato wa fathi Makka. Lakini Mtume atakwendaje kuivamia Makka? Hawezi kwenda kwa sababu kuna ule mkataba wa kusimamisha vita muda wa miaka 10. Unaona? Sasa Mtume akaona lazima afate taratibu za kisiasa, kwa maana akubaliane na vipengele vyote vya mkataba. Kwa hiyo kabila la Khuzaa limeingia kwenye kambi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kabila la Bakri limeingia katika kambi ya Makuraishi. Na ilikuwa baina ya Khuzaa na Bakri kuna visasi huko, damu zimemwagika. Naona hivyo. Lakini vita hivyo na visasi hivyo vilizimika kwa sababu ya kuja Uislamu. Ilipopatikana hii kusimamisha vita, akasimama mtu katika kabila la Bani Bakri, anaimba mashairi kwa kumtukana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Chanzo kimeanza hapo sasa. Sababu sasa ya Mtume sasa kukusanya majeshi inaanzia hapo, kwa sababu wenyewe sasa wameanza kuvunja ule mkataba. Jana nilikwambia ni kwamba Mtume alikwenda kwa sababu mkataba umevunjika. Anaimba mashairi ya kumtukana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wale watu wa Khuzaa wanasikia. Akasimama mtu katika wale watu wa Khuzaa akaenda kamzibwa kibao. Alipokwenda kumpiga kibao, kwa nini unamtukana Mtume? Ha? Hapo ikaanza kuripuka sasa, vita imeanza ya Khuzaa na Bakri.
Unaona hivyo? Wakakumbuka na vile visasi vyao, wakaazimia sasa wawapige mahasimu wao. Sasa watawapigaje mahasimu wao? Lazima wapate msaada kutoka kwa Makuraishi. Banu Bakri wameazimia wawapige vita mahasimu wao Khuzaa. Msaada watapata wapi? Kwa Makuraishi. Unaona hivyo? Na Makuraishi wakawasaidia kwa siri. Unaona hivyo? Kwa maandalizi na wanajeshi. Unaona hapo Makuraishi wanauvunja mkataba huo taratibu tu wenyewe. Unaona zana za vita, kadhalika wanajeshi wakaelekea kule waliko Banu Khuzaa. Wamewakuta hawana habari, maskini wametulia tu, hawakutegemea. Wakaua kwa mpigo watu 20. Walipoona watu waliojiunga kwenye kambi ya Bwana Mtume wakapeleka ujumbe ulioongozwa na bwana mmoja anaitwa Amr ibn Salim al-Khuzai, ili ampe habari Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa yale yaliyofanywa na Banu Bakri na Makuraish. Unaona? Walipofika mbele ya Bwana Mtume wakampa habari hiyo. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, wallahi la amna'annakum mimma amna'u nafsi minhu, nitawalinda kwa kile ambacho mimi nailinda nafsi yangu, na mimi nitakulindeni. Kwa maana tayari Mtume anaungana na Bani Khuzaa ili kuwahami kama walivyofanya Makuraishi kuwahami Banu Bakri. Makuraishi wenyewe walivyoona hivyo kwamba walichofanya wameshavunja mkataba, unaona hivyo eh? Walichofanya hicho washavunja mkataba ambaye uliosainiwa kule Hudaibia, wakajuta sana kwa hilo ambalo wamefanya. Wakaona sasa lazima jeraha hili walitibu. Watalitibaje? Watalitibu vipi? Wakampeleka kiongozi wao Makuraishi, kiongozi wao wakati huo anaitwa Abu Sufyan ibn Harb, Mwinyi wa Makka, na ndio kiongozi wao Makuraishi. Wakampeleka ende Madina akaonane na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na huyu Abu Sufyani binti yake ndo mmoja katika wake wa Mtume. Huyu Abu Sufyani Quraishi, huyu Quraishi binti yake ndio mmoja katika wake wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na alichoendea kule Abu Sufiani ni kusema kwamba haya vita iliyotokea, haya hizi rabsha zilizotokea hizi, sisi Makuraishi hatuziungi mkono na hivi na hivi, na wewe poa, tulia wala nini, na ikiwezekana ule muda wa sulhu tuuongeze, ile sulhu ya miaka 10 tuiongeze. Abu Sufiani akapanda mnyama wake kuelekea Madina akidhania kwamba hakuna aliyemtangulia, kumbe watu weshamtangulia mpaka kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alivyofika Madina akafikia kwa mwanawe Ummul Mu'minina, anaitwa Ummu Habiba. Ummu Habiba binti Sufyan, binti Abi Sufyan, mwanawe.
Alipoingia akataka akae pale katika mkeka anaokalia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Yule mama akaukunja ule mkeka, akamwambia Abu Sufiani, akamwambia mwanawe, mwanangu, vipi umeniacha mimi? Yaani umeniacha hata wewe? Akamwambia ndiyo, wewe huwezi ukakaa katika mkeka wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ili hali wewe ni mushrik tena najis. Ummu Habiba anamwambia baba yake, huwezi ukakalia mkeka huu na ili hali wewe ni mushrik tena ni najisi. Abu Sufyan akamwambia binti yake.